Na mtazamaji, mwezi wa 9 umeweza kuwa ni mwezi ambao umekuwa na ongezeko la visa vya moto katika shule za bweni za sekondari na pia za msingi, jambo ambalo limeweza kuzua maswali mengi ambayo hadi hivi sasa serikali ya Kenya Kwanza haijaweza kujibu maswali ambayo Wakenya wanazidi kujiuliza kutokana na visa hivi vya ongezeko kwa visa vya moto katika mabweni, jambo ambalo idadi kubwa ya wananchi wa Kenya wameweza kukashifu. Hii ni kutokana na taarifa hivi sasa ambayo inazidi kutufikia katika dawati letu la habari kuhusiana na shule ya Makewa High School in Yatta ambayo imeweza kusababisha hasara kubwa katika bweni moja katika shule hiyo. Hii ni baada ya moto mkubwa kuzuka mapema leo hii na kulazimisha wazima moto waweze kufika katika shule hiyo kwa ajili ya kuzima bweni hilo lililokuwa likiteketea na kusababisha hasara kubwa, kwani hakuna chochote kile ambacho kimeweza kufanikiwa kuokolewa kutoka katika bweni hilo. Hivyo basi ni hasara kubwa, ila habari njema ni kwamba hakuna mwanafunzi yeyote yule ambaye ameweza kupata jeraha ama kuchomeka kwa moto huo, kwani walikuwa wapo madarasani kuendelea na masomo yao ya siku. Je, mtazamaji, we mtazamo wako ni upi kutokana na ongezeko la visa vya moto katika taifa hili Kenya kwa bweni za shule ya msingi na pia ya sekondari?